Watukufu wa Islam, ndugu wananchi, mwezi mtukufu wa Ramadhani unamaliza. Tunaomba kwanza kuchukua nafasi hii kupeleka shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kuidiriki Ramadhani hii na tukafika mpaka leo. Mwenyezi Mungu atajalia funga zetu na ibada nyingine zote ambazo tumezifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu azikubali na tulipe malipo tunayostahiki. Kumaliza kwa Ramadhani maana yake ni kuingia kwa Eid Al Fitr. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yangu, pamoja na viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo, wapeni Waislamu wote na ndugu zetu wengine wote salamu za Eid na wapeni mkono wa Eid. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika siku hii muhimu katika kalenda ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu vile vile ataendelea kutupa neema zake na ataendelea kutufanya tuwe waja wema ambao tunapendana. Nachukua nafasi hii kuwaomba wananchi wote hasa wa Zanzibar tuitumie sikukuu hii kwa kufanya mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu na tuachane na yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa kufanya hivyo itakuwa tumefanya jambo jema sana na itakuwa Ramadhani yetu imeleta manufaa kwetu. Kila mwenye uwezo ana jukumu la kutoa zakatul fitri. Hili ni jambo ambalo limetiwa mkazo sana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba anatuambia funga haifiki juu hadi kwanza awe mfungaji mwenye uwezo ametoa zakatul fitri, na hiyo inatolewa mara tu baada ya kuandama mwezi mpaka kabla ya swala ya Eid Al Fitr. Jambo muhimu, tuwasaidie wenzetu ambao uwezo wao ni mdogo, maskini, ili sote jamii ya Kiislamu tuweze kufurahika na siku hii. Naomba vile vile nichukue nafasi hii kwamba tunajua kwamba bado tuna matatizo makubwa. Ugonjwa wa COVID-19 bado upo katika nchi. Kwa hivyo katika kuiadhimisha siku hii, naombeni sana wananchi wote tuwe waangalifu. Yale maelekezo ambayo wataalamu wa afya wametupa tuendelee kuyafuata na tusiyapuuze. Yaani, osha mikono wakati wote. Unapotoka nje ya nyumba yako, vaa barakoa. Epuka mikusanyiko ambayo si muhimu, na jikinge wewe na familia yako na majirani zako kutoka gonjwa hili. Kwa hayo machache nasema kullu am wa antum bi khair. Asante.